لبيك ثار الله، نحن مبرة.
بنت رسول الله، قرة عين الرسول، سيدة النساء العالمين. صلى الله عليك يا زينب الكبرى، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى شيعة الحسين. عظم الله لكم الأجر يا أهل بيت النبوة ويا شيعتاه أينما تكونوا في كل الأرجاء العالم. ثم الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين المظلومين المقتولين المسمومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. وبعد، أيها الحاضرون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فقد قال تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركون كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، صلى على حسين مني وأنا من حسين، أحب الله من أحب حسينا، حسين سبط من الأسباط. صدق الرسول الكريم. Waheshimiwa watukufu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa umma wote, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi ambao ni mtukufu mno sana, ni mwezi ambao una matukio makubwa mengi mno sana. Kutokana na hilo ukawa ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu, mwezi ambao ndani yake Kunapatikana mwaka mpya wa Kiislamu kwa umma wa Kiislamu na kwa walimwengu wote. Lakini tukio kubwa na la zaidi, kuna matukio mbalimbali sana, lakini tukio kubwa la zaidi ni lile lililotokea tarehe 2 mwaka wa 60 Hijiria, la kuuliwa al-Imamu al-Hussein salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi. Lakini mwezi wa Muharram ni mwezi ambao unaheshimika sana, na kama ambavyo tunasikia kwamba mwezi wa Muharram katika vikao hivi vya majlis hapa mahali tulipo amehudhuria na yupo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni majlisi tukufu, ni vikao tukufu. Mtume Muhammad amekaa katikati. Lakini pia Al-Imamu Ali salawatullahi rabbi wasalamuhu alayhi yuko kulia, amekaa hapo. Lakini yuko pia Bibi Fatima Az-Zahra salawatullahi rabbi wasalamuhu alaiha, yuko pale. Ayuha shabab, la tadhhak, la tadhhak. Ni sawa unaulizwa na swali, unasali kwa ajili gani? Naswali kwa ajili ya Allah. Ulishawahi kumuona? Sasa cheka sasa. Ulishawahi kumuona Allah? Vipi unamwabudu ambaye humuoni? Kwa hiyo nikikwambia Bibi Fatima Az-Zahra alayha salam yuko pale, la tadhhak. Na hususan sisi mashia hatucheki. Na kama utajisikia kucheka, onyesha tabassuma. Lakini na tabasamu ya nini pia? Ahlan wa sahlan. Kwa hiyo katika majlisi hii wamehudhuria malaika, wanatizama jinsi majlisi ya Aba Abdullah al-Hussein na kuweza kuwakaribisha wale wanaoingia katika majalis ya Aba Abdullah al-Hussein. Kwa hiyo ni majlisi tukufu mno sana, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa wal fajr wa layalil ashr. Anaapa Mwenyezi Mungu kwa alfajiri, na tunajua uzito wake wa alfajiri. Lakini walayalin ashr, na masiku 10 haya, riwaya ziko mbili, masiku ya Dhulhijja 10 na masiku ya Muharram al-Haram. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaapa, na sikwambii Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo shahidi katika majilisi hii, kwa sababu linalotukalisha hapa walayalin ashr ni katika masiku 10 ya Muharram, masiku 10 matukufu. Kwa hiyo yambaghi likulli wahid an yajlisa bitartib, inatakiwa kila mmoja ukae kwa adabu, ukae kwa adabu, likaitanala shafaata Aba Abdillahi al-Husayn, ili uweze kupata shafaa ya Aba Abdillahi al-Husayn. Lakini na pia ni tukio zima la msiba uliotokea kwa Aba Abdillahi al-Husayn pamoja na familia yake. Wajisikiaje wewe uko kwenye kilio cha mama yako, cha mama yangu, cha baba yako, cha baba yangu, mdogo wako, mdogo wangu, kaka yako, kaka yangu, dada yako, dada yangu? Vipi wacheka? Wacheka maiti imelala. Ni kitu ambacho hakiingii akilini. Faridan la tadhhak, tuko ndani ya msiba. Tena ingelikuwa faala mithli al-Husayn falyabki al-baqun wa yadhijju ad-dajun, yatosha tu majlis kuangua vilio na kupiga ukelele. Kafa al-mauti mauidha, hiyo yenyewe inatosha. Kwa hiyo tuko kwenye msiba mzito na mkubwa, lakini matokeo yake ni nini? Atakayekaa katika hali ya kiustandard, hali ya kufikiria yale yaliyompitikia al-Imam al-Hussein pamoja na familia yake, unapata thawabu. Na Aba Abdullah al-Hussein anauita umma wote kutokujali dini zao. Hii majlisi inatakiwa na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu kule viwanja vya Karbala walikuwepo wakina John. Majlisi hii inatakikana kwa wingi, watoto wadogo, watoto wadogo, kwa sababu watoto walikuwa ni wengi katika viwanja vya ardhi ya Karbala, na mnaona namna gani kwenye anashidi zenu mnavyomtaja Ali al-Asghar, Ali al-Akbar, Sukaina, mtoto mdogo wa Umm Rubab, Ali al-Asghar, mtoto ambaye al-Imam al-Hussein aliweza kumbeba. Kwa hiyo pamoja na wale wanaokuja na watoto wao wadogo wamewabeba hapa, basi unapata thawabu, thawabu nyingi mno. Waleteni watoto kwenye majlisi ya Aba Abdillah al-Hussein. Lakini majlisi ya Muharram inawaita wazee, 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 inawaita wazee.
Wakina Suhail, wakina Habibi ibn Mudhahiri ambaye alikuwa umri ni mkubwa mno, walikuweko katika viwanja vya Karbala. Mashabab, marubaru, Aba Abdillahi anakuiteni katika majlisi ya Aba Abdillahi al-Hussein. Abul Fadl al-Abbas alikuweko, Muhammad Aun walikuweko na wengi. Hivyo hivyo na kwa wakina mama, Zainab binti Ali alikuwako, wakina Umm Kulthum, Ruqayya walikuweko. Kwa hiyo hii ni majlisi tukufu na tunawazungumzia Ahlul Baiti Rasulillah salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhim ajma'in. Inatakiwa ujue shakhsiyati zao, cheo chao, makamu yao inda rabbihim, wana cheo kikubwa sana kiasi ambacho tunaambiwa kwamba fil mubahira na jiran,
Unatukera bwana, unatukera bwana,
wangeliuambia mlima hama ungehama.
unatukera kabisa.
Hao ni watu shakhsia zao ambao ni marumuq inda Allah, shakhsia zao ni tukufu. Na tunapokuwa tunaongea kuhusu Ahlul Baiti Rasulillah, ni watu shakhsia zao ziko fi malakuti samawati sab' wal ardhina sab'. Shakhsia zao zinatambulikana mbele ya Mwenyezi Mungu, kwenye falme za Mwenyezi Mungu. Malaika wawatambua, mitume wawatambua Ahlul Bait. Kwa hiyo shakhsia zao ni kubwa, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kwamba sikutakeni ujira wowote isipokuwa ni kuwapenda hawa Ahlul Bait. Na kupenda kuna tafsiri nyingi, sio kupenda sisi tunaojua kupenda almutaba, kwamba kuwafata Ahlul Bait salawatullahi rabbi wasalamuhu alayhim ajma'in. Allah. Kwa hiyo hawa ni viongozi teule, viongozi teule. Tukizungumzia Ahlul Bait ambao wote maimamu 12, na ukiongeza wengineo kuwa ni maasumin 14, hawa ni watu teule. Na katika kila kizazi cha Bwana Mtume kutakuwa kuna watu teule, si wote. Hilo ni jambo ambalo ni wadhihun. Kuna mitume ambao walikuwa na watoto zaidi ya wanne watano, lakini unamkuta ni mmoja ambaye kashika mikoba ya baba yake, au wawili au mmoja. Na likulli nabii wasi, Na kila nabii alikuwa na wasii, na wasii Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ali ibn Abi Talib. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Kwa hiyo majlisi hii ni majlisi tukufu, tunawazungumzia watu tukufu, watu ambao majina yao yako katika Taurati na Zaburi na Injili na Qur'an, watu ambao katika saqul arsh, mlingoti wa arsh, umeandikwa alu Muhammad wa ali Muhammad, sallu ala Abil Qasim Muhammad. Kwa hiyo kwa mafunzo kutoka kwa al-Imam Ridha salawatullahi rabbi wasalamuhu alayhi, anatuambia ulipokuwa ukiingia mwezi mtukufu wa Muharram, baba yangu hakuonekana katu akicheka. La shaka na sisi sote atibau ali Muhammad wa ali Muhammad, ni lazima sisi wafasi wa Ahlul Bait tusionyeshe kucheka. Tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi wa huzuni. Kulibainisha hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya inayosema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12 fi kitabillah, katika makisio na makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangu tokea alipoumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Lakini maharushahid, mwezi ambao umetukarisha hapa ni mwezi mtukufu wa Muharram. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka ya sawasawa. Hiyo ndo dini iliyonyooka ya sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu, msizidhulumu humo nafsi zenu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram. Waqatilul mushrikuna kaffa, piganeni na washirikina wote. Kama yuqatilunakum kaffa, kama ambavyo wanakupigeni nyote. Wa'lam, fahamu, jua ya kwamba anna Allaha ma'al muttaqin, ya kwamba Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wacha Mungu. Aha, kumbe hili swala lina ucha Mungu. Hili swala ni la ucha Mungu. Na kama hautoweza kuweka ucha Mungu ndani ya swala hili, haba mansura, ni kama mavumbi yapeperushwayo na upepo. Katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishatubainishia kwamba mwaka mzima idadi yake ni miezi 12, na ndani ya mwaka huu kuna minne ambayo ni mitukufu mno, ambao mwezi uliotukalisha hapa katika vikao hivi ni mwezi mtukufu wa Muharram. Na laiti wangelijua wanadamu walimwengu wote Wangelifanya siku 10 za Muharram kuwa ni siku za mapumziko, siku ya kupumzika kwa kulala, kwa ajili ya kuhudhuria majalisi ya Aba Abdillah al-Hussein. Laiti walimwengu wanadamu wote wangelijua. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawasawa iliyonyooka. Na kwamba kuna swala la kudhulumu nafsi, ndiyo umecheka, dhalimun li nafsik. Umempiga mwenzako, dhalimun li nafsik. Umebinuka na sinia ya chakula, dhalimun li nafsik. Majalisi zinaendelea, unapiga kelele, unacheka, la tubal, dhalimun li nafsik. Kama ambavyo tunaambiwa katika majalisi za Aba Abdillah al-Hussein, lahu fawaidun kathir. Kwa hiyo ukikiona kitu kina matokeo ya faida, hujue hicho kitu sio cha mchezo. Kama ambavyo naambiwa na katika masiku 10 ya Dhulhijja, mnaona taratibu zake na masharti yake, kana kwamba katika yale masharti yake naambiwa al-Arafa hajj, Arafa ndio hija, na maana hujafata zile taratibu inapomoka. Hujafanya tawafu, Safa wal Marwa, Muzdalifa, Mina, nini, kila kitu kina masharti yake. Hata mbu akikusulubu, mfano, au tuwachane na mbu, kajikuna kaupele kiasi cha kwamba kametoa damu, kafara. Umevaa ihram, unajichebedua mara hivi mara hivi, mara huku kunaonekana, mara unafanya hivi, kafara. Rizika na ile ya ibada ya ihram, hata kama itakuwa inachoma, acha ikuchome. Mchomo huo tadhubu dhunub. Kwa hiyo ukiona ibada ya hija ilivyokuwa na masharti, na nimewasomea hapa aya ya Mwenyezi Mungu, walfajri wa layali al-ashri, na kwamba ziko riwaya mbili zimethibiti zote, basi ujue na Muharramu hivyo hivyo ina shurut, ina masharti. Daqiq, mzingatie sana, mzingatie sana. Huu ni mwezi wa huzuni, hata kula ni ile inaitwa tabarruk. Ukikosa chakula usifanye ile hurukumu yako inakaribia kutoka, unatetemeka. Fikiria Aba Abdillahi al-Hussein akiwa katika mawanja ya Karbala na watoto, na al-Imamu al-Hussein alishtakia ni maji, ye hajasema chakula, maji tu. Lau shuruba, kitanga cha mkono kidogo angepata. Na kwa watoto ilikuwa ni maji, sio chakula. Sasa alhamdulillah, ukipata chupa ya maji alhamdulillah, ukipata girasi ya maji alhamdulillah. Tena tunayo kwenye bomba. Walikosa chakula, chakula kiliwaishia.
Wewe fikiria, tangia mwaka wa 60 Rajab, watu wanatoka, Al-Imamu Al-Husaini anatoka Madina, safari hiyo ya kuelekea Makka, toka Makka nenda Karbala, Karbala Sham, Sham rudi Karbala, Karbala rudi Madina, miezi 7 na siku na. Fikiria, hawali wala kunywa. Mto Ifrit umeisha, mto Furati umeisha zuiliwa. Na siku zote ukitaka adui yako kummaliza, nime maji. Na ulimwengu wote na duniani kote kisha zuiliwa maji. Maji ni muhimu sana. Lakini mnyororo ule ndo naona mpaka sasa hivi maji haya yana ajenda kubwa. Maji yako kwako, lakini si yako. Kuanzia wakati ule maji yana watu, maji yana mikataba, unakadiriwa, unapimiwa, na pengine kukosa maji mpaka ukasema maji tuna maji, si yako. Japokuwa al-Imam al-Hussein kasha ruhusu kwamba watu wapeni maji, wapeni maji ndani ya masiku haya 10, wapeni maji. Al-Imam al-Hussein salawatullahi rabbi wasalamuhu alayhi hajasema wape chakula, wape maji. Na maji la yughni min al-ju' shay. Maji hayana nini? Wewe unaweza ukakaa hata siku 3 hujanywa maji. Na hii mtu akunyime chakula, utakaa siku 3 wewe, hata hiyo moja, hata siku hiyo moja, hata nusu siku hiyo, hata lisaa. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Muharram. Lakini katika aya hii pia kuna swali, limadha summiya Muharramul Haram? Kwa nini umeitwa mwezi tukufu wa Muharram? Li'annahu summiya li'annahu muni'a fihi alqital, umekatazwa ndani yake mwezi huu mtukufu wa Muharram kupigana vita. Watu wasipigane vita ndani ya Muharram. Na katika ile miezi minne mitukufu, Waarabu enzi za kijahilia kabla ya Uislamu walikuwa wanazitukuza hizi miezi minne. Unapoingia mwezi mtukufu wa Muharram walikuwa wanautukuza kwa sababu mun'a fihi alqital, wasipigane vita. Lakini mafedhuli na mafisadi wakalikataa hilo tamko la Mwenyezi Mungu, wakasema wa in, hata kama, lakini sisi tutapigana vita kwa kumpiga al-Imamu al-Hussein pamoja na masahaba zake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua makana wa mayakunu wa masayakunu, yeye anayejua hata yale ambayo unayadhamiria na pengine hata hujadhamiria, lakini Mwenyezi Mungu anakujua, anakujua. Na kwenye ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na shaitan alivyokuwa amejaliwa shaitani ile makamu yake, alivyokuwa kweli amefanya ile kazi anaifanya, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa anajua akhirul mataf kwamba mwisho wake Ibilisi itakuwa fi nari jahannam. Lakini hawakujali madhalim, wakazimwaga au wakaimwaga damu ya al-Imamu al-Hussein na familia yake. Na ilikuwa pia kwa sababu target ya al-Imamu al-Hussein kuuliwa ilikuwa ni ndani ya Al-Kaaba, ilikuwa ndani ya Al-Kaaba. Kwa hiyo mafisadi na madhalimu hawa wauaji hawakujali na hawajali ile nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Kaaba. Walitaka kumuulia pale Al-Kaaba, na kwa kulijua al-Imamu Ali, al-Imamu al-Hussein hilo, na ilikuwa ndani ya hija, akatoka tarehe 8. Fa asbahu almuslimuna mushtabihuna, pia kwenye kalenda za Kiislamu hapo pia ndo kuna utata. Akaondoka. Lakini madhalimu hao ndio waliomfanyia vitimbi kutoka katika mji wa Madina, kama ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanyiwa vitimbi kutoka katika mji aliozaliwa Makkah al-Mukarrama, na yeye hivyo kizazi chake kinafanywa vile. Na watu wa Iraq kamwambia, huku bwana Iraki kumeisha haribika, kuna haya na haya, sio Uislamu wa babu yako, njoo. Lakini katika kulifanya hilo ni mpaka ufanye upelelezi na upekuzi, ndio ikapelekea kumtuma Muslim bin Aqil, na yeye yaliyomtokea visa vinajulikana, na makhatibu watapanda katika almimbari wataweza kuelezea. Na tangia tarehe 1 mpaka siku 10 inakuwa kwamba kuna tartib kwamba wale khutaba kunakuwa, yani siku ya leo ni nini ilikuwa na ni wakina nani, lakini sisi tunaongelea bil ikhtisar. Nafikiri makhutaba wataliweza kulipangilia hilo ili watu waweze kutoa historia. Kwa hiyo katika aya hii ni kwamba ndani yake kusipiganwe vita, lakini maadui na al-Imamu al-Hussein anashtakia, lakini hawakujali, wakazimwaga damu zetu, wakachoma vitu vyetu, wakachukuliwa mateka familia, wakauliwa, hawakujali. Lakini mwisho na yote kwamba sasa maadui al-Imamu al-Hussein kwamba wakamuua, wakaua. Na pia kuna akwari riwayati zinaonyesha hata baada ya kurudi wakina Imamu Zainul Abidin katika mji wa Madina na Zainab, wakati Zainab mwanamke nywele zinaonekana, na ilikuwa si ada Ya Waarabu kuonekana unywele. Wewe ukitaka upigwe na uwawe, shike nywele mwanamke wa Kiarabu, au ionekane, au ufanye hivi bahati mbaya. Hiyo ilikuwa ni ada. Lakini leo Zainab binti Ali, kichwa kiko wazi, nywele zimekuwa kama rasta, zina mavumbi kama vile tutakavyotoka makaburini, na nywele zote umesharudishiwa, nywele zako zote ziko, kucha zako zote, anamila zote umeshapewa, pengine ni ndefu hivi. Tunaogopana yaumul qiyama, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Siku nzito, siku ya kiyama ni siku nzito, na kila jicho litakuwa ni lenye kulia siku ya kiyama. Kila jicho litakuwa ni lenye kulia siku ya kiyama, isipokuwa moja. Tutakuja kuona jicho ambalo halitolia siku ya kiyama. Wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Yote na yote fahamuni ya kwamba Mwenyezi Mungu yu pamoja na wacha Mungu. Kitendo cha kutoka al-Imamu al-Hussein na familia na ndugu na watoto wa ndugu zake na wanawake ni kitendo cha ujasiri, ni kitendo cha hali ya juu ya uchamungu, ni kitendo cha hali ya juu ya uchamungu, ni uchamungu wa hali ya juu. Na mnajua upanga na mishale vinavyouma, vinauma mno sana, vinauma mno, vinauma mno sana. Hebu fikiria jangwani, Karbala inaitwa Karbu wa Bala. Kwa hiyo sio mchezo, sio mchezo, sio mchezo. Sisi tumekaa hapa ndani, lakini mwingine anasema isee, joto joto joto. Mwingine anatizama huko kwa nje, pale, lakini bana na madirisha nini, joto. Fikiria joto la Karbala, hili ni joto. Kama ni joto la hapa ndani, mbona hujapasuka? Kwa hiyo ni kitendo cha uchamungu alichokifanya. Lakini Imamu al-Hussein alimwambia ndugu yake Hanafia kabla hajatoka kule Madina, akamwambia inni lam akhruju ashran wala batran wala dhaliman wala mufsida innama kharajtu litalabi al-islahi fi ummati jaddi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hilo ndilo lilikuwa lengo la Imamu al-Hussein. Hilo ndilo lilikuwa lengo. Japokuwa katika markazi ya Karbala na maabara ya Karbala kuna mafunzo mengi ambayo pia ni ya kivitendo, mengi sana, mengi sana. Hata ukijaribu kuyasoma pengine hatuwezi tukamaliza. Lakini lengo lielewe, lengo la Aba Abdullah al-Hussein ni al-islah, kutengeneza fi ummati jaddi. Uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar. Na aya nyingi zimeeleza takriban Qur'an, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar wa tu'minuna billah ila akhir al-aya. Lakini lengo ni al-islah.
Kwa maana kulishakuwa na ufa. Al-Imamu al-Hussein akasema ana la ubala, mimi natoka naenda kutengeneza. Lakini watu wengi marumuku wa rijal wa Madina waliweza kumwambia Hussein, Hussein tunavyomjua Yazid bin Muawiya, mtu ambaye kidogo ana shilingi nini hivi hivi, lakini al-Imam al-Hussein akasema wa in, hata kama. Lakini hilo ni la uchamungu zaidi, kwa sababu maimamu nao wana jicho la ainul yaqin, wana jicho la kutizama ndani. Unajua kama sisi ambao hatuna jicho la kutizama, hebu imagine, fanya ile ramani ya siku ile inageuka sasa, inatugeukia sisi. Alafu Al-Imam Hussein anasema hal min nasiri yansuruna, je, kuna wakunusuru? Je, kuna mtu yeyote wa kutunusuru? Alafu wewe ulivyotoka nyumbani, nilivyotoka nyumbani, upewe mshale na panga, kwamba sasa usijali vile sijui ulivyoacha nyumbani, sijui watoto, sijui wake. Haya, Karbala tutakaa. Lakini angalia al-Imam al-Hussein ambaye jicho lake linaona batunia, akaona hata wale aliyokuwa nayo masahaba zake, aliona hapana, hawa watu nawapa shida. Ikazimwa taa, ikazimwa taa, mishumaa, kazimwa mishumaa. Akamwambia jamani, hali ni hatari, hali ni hatari mno. Sasa bwana, kwa kuwa ni hatari na hapa hakuna salama, hakuna kubaki. Sasa nazima mshumaa, mwenye kwenda achoropoke, kwa sababu akichoropoka hivi waziwazi, tutaoneana huruma maskini. Ikazimwa taa, watu walichoropoka. Lakini ni jambo zito, ni jambo zito kwa sisi ambao hatuoni ndani. Sisi ambao hatuoni ndani, na sisi tunaweza kukimbia, tunaweza kukimbia. Angalia maatam, inapofika maatam watu wanatoka nje. Hata sio maatam tu, hata sasa hivi mimbari ya Aba Abdullah al-Hussein tunazungumzia, lakini wako watu ambao wako nje, wamekaa kwenye benchi, anasikilizia. Mwingine anasikilizia, mwingine anasikilizia mahali pa mafuulu niweke fa'il, nasbi niweke dhamma. Inna Allahu sisi tuko kwenye darsa ya Aba Abdullah al-Hussein message. Kwa hiyo kitendo kile cha Aba Abdullah al-Hussein kujitoa muhanga na familia yake ni kitendo cha hali ya juu ya uchamungu, kama ambavyo Firaun anamsurubu sasa Asia mkeo, baada ya kujua kwamba huyu ndio ilikuwa chanzo cha kumtunza huyu Musa, akasema hapana, nitakusurubu, akimkata kwa kutofautiana mguu na mkono. Lakini mwanamke yule wakati anakatwa, Asia binti Muzahim anacheka, subhanallah. Yule pamoja na uchawi wake na ujamadari wake anaona du, hili ni dude gani? Unakatwa na huku unacheka. Kwa hiyo ni kwamba mwanamke tayari yeye ana macho yanayotizama kule, kwamba kule kulivyo Ni tofauti na hapa kulivyo, kule ni aula zaidi. Na mnaona akhir al-matafi akawa ahadu min al-mubashshirina bil janna, Asiya binti Muzahim. Lakini naye Mtume anasema lau kama sikuonyeshwa mimi kuona kwa ndani, lamazdatu yakina, nisingeweza, imani yangu isingeweza kuzidi. Kwa hiyo ukifika daraja, sisi wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, ikifika mahala ukawa na wewe una mtizamo wa ndani, basi yakini yako inazidi sana. Ongelea Karbala utakavyoongelea turuba ya al-Imam al-Hussein. Riwaya zinatuonyesha man anshada kalima au shi'ra kwenye Muharram wajabat lahu aljanna. Ala Muhammad. Kitu kidogo kalima, wewe unawajibikia pepo. Sasa sijakwambia mtu kajitolea maji, sijakwambia mtu amejitolea tabaruku yake, sijakwambia watu hawalali kwa sababu ya kuendesha hizi majlisi. Na katika taghyirati islah ni kuzitengeneza, kubadilisha sisi tabia zetu akhlaqia. Sisi tunasoma akhlaqi ahlul baiti alayhim salatu wassalam, akhlaqi zao, lakini akhlaqi zao zitabaki kuwa ni akhlaqi zao. Wewe hutomeguliwa kutoka kwenye thawabu ya alimamu Ali alayhi salamu ukapewa, bali wewe ukiwa una zile thawabu zako na wewe ni mfasi mzuri wa ahlul bait, utaweza kupata shafaa hata muhibbina, wenye kupenda. Lakini inatakikana akhlaki zetu, al-islah, tutengeneze kwanza nafsi zetu, tutengeneze fi mujtama'ana. Khatibu alipanda hapa mimbari kuonyesha markaz Karbala kwamba hili la kulia ni dogo kuliko la kutoka kwenda kufanya usafi. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Lakini unaonaje islahi hii ya kufanya usafi likaanzia kwenye nafsi yako wewe ulivyo, mavazi yako, mwili wako, twahara yako, biatul markaz huko uliko, biatul masjid. Tunamaliza hapa kupata tabarruk, watu wananyanyuka. Unajua kuokota punje moja iliyodondoka hapo ukafanya usafi, thawabu yake naambiwa ni pepo. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Umekunywa maji, chupa ya maji ibebe, kapeleke sehemu inayostahiki. Umefanya islah. Kabla hatujaenda kufanya usafi Ngaramtoni,
Tayeb.
pale nyumbani kwako, kwangu, fanya usafi. Na hizi majalisi tukitoka, hii majlisi kubwa inatakikana yoyote mwenye kufanya majlis akiwa mmoja, umejifungia chumbani unafanya majlis ya Aba Abdillah, wajabatil janna. Mkiwa wawili, wajabatil janna. Kwa hiyo na wewe kila mmoja na familia yake inatakiwa kufanya majalisi pale nyumbani, na wakitoka pale unawaambia kafanye usafi pale nje, osha vyombo, osha hivi. Tukija hapa hii kitu inakuwa ni khalas, sio namwachia mtu mmoja.
Lakini wewe utaliona kana kwamba ni karaha, lakini wanapata thawabu kem kem. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Muharram ni mwezi ambao unatakikana nafsi zetu tuzibadilishe, tufanye islah kama ambavyo al-Imamu al-Hussein alivyoweza kufanya islah. Yeye tayari kashatuwekea islah. Sasa ni nini? Ni sisi mutwabaka, kwamba ni kutwabikisha na sisi tukiona munkar tukemee, tuamrishane mema. Sasa hivi imekuwa bilaksi, tunaamrishana machafu. Mimi namuamrisha huyu kumchukia huyu, mimi namuamrisha huyu kumuona huyu ni adui. Ndivyo tunavyofanya, lakini Uislamu hautuamrishi hivyo. Uislamu unatuamrisha tuamrishane mema na tukatazane maovu, tuondoe sisi wenyewe, sisi ndo tutakuwa kwa al-Imamu al-Hussein salawatullahi rabbi wasalamuhu alayhi. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Mwisho mwisho, al-Imamu al-Hussein huwa al-manhaj, huwa as-suluku as-sahih wat-tariqu ila dari salam. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Huwa salam, huwa al-Islam. Na kwenye aya ndo ikakwambia dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawasawa iliyonyooka. Hussein huwa dinul Islam, ndo manhaji sahihi, ndo njia sahihi. Yusiluka ila ma yuriduhu Allahu wa rasuluhu. Aba Abdillahi al-Hussein. Na katika aya nyingine ikaja ikasema waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kwa maana atakayechukua manhaj na njia isiyokuwa ya Uislamu, na nimeshakwambia al-Islamu huwa al-Hussein, falan yuqbala minhu, Mwenyezi Mungu hatomkubalia mtu huyo. Wa huwa fil akhirati, na katika akhira atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Kwa hiyo yambaghi alaina, na kabla sijamaliza kwamba kila mmoja inatakikana asimame kama yeye bimasuliyati al-aza wa ashairi al-husainiyya fi kulli makan. Usimame, kila mmoja usimame kwa wadhifa wako. Usianze kumsubiri mimi, kumsubiri Sheikh Maulidi, kumsubiri Sheikh Salman. Likulli wahid, usimame kwa wadhifa wako, kwa sababu hili ni swala la zaidi limesimama kiamalia. Ujue wajibati wako ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram, na haliishi tu kuvaa nguo nyeusi, lakini unaonaje mayamshi limayamshi ala khutahu aula wa afdal. Wa ila huna, kwa sababu kumzungumzia al-Imamu al-Hussein salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi ni mwaka mzima na ni maisha yako yote, lakini kubwa, lengo kubwa kwamba sisi tufanye islah, tuendeleze, tuache yote muharramat, tuache fitna, tutaharak Hapo ndo tutapata shafaa ya Aba Abdillahi al-Husain. Adhama Allahu lakumul ajra ya ahla baiti nubuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lakini kabla ya hapa, insha Allah Mwenyezi Mungu atupe shafaa ya majilisi hizi kwa baraka ya Aba Abdillahi al-Hussein, kwa baraka ya Mtume, kwa baraka ya Fatimatu Zahara na wale wote wanaoandaa majilisi hizi. Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, awape shafaa ya Alu Muhammad wa Ali Muhammad, na kila mmoja ambaye ni mwenye kusaidia kwa kalamu yake, kwa chakula, maji, Mwenyezi Mungu amtilie wepesi katika majilisi hizi. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Sallu ala.